Nyingine ilikuwa ni ya ardhi. Zeze oye! Zeze safi! Ndugu zangu wananchi wa Zeze, mgogoro wa ardhi umekuwa mkubwa. Mgogoro wa ardhi umekuwa mkubwa kwa kiwango cha juu, na tangu mgogoro huu umepamba moto sana, sijaja Zeze. Zeze oye! Tangu mgogoro huu umekuwa mkubwa zaidi, sijaja Zeze. Sasa kwa sababu nimekuja Zeze, nina kila sababu kwanza ya kulielezea vizuri ili tuelewane, alafu pia tujue ili tutoke hapa tunapaswa kufanya nini. Sijaja kufanya siasa kwenye jambo hili la ardhi, na sipo tayari kufanya siasa kwenye jambo hili la ardhi, kwa sababu najua ardhi ni maisha ya watu kwa 90% na zaidi. Kwa hatuna sababu ya kulifanyia siasa. Ndugu zangu, kwanza niwapeni pole. Ni lazima tukubaliane kwamba adha ni kubwa, lakini iko hivi. Zeze, chanzo cha upatikanaji wa kijiji cha Zeze, chanzo chake ni operation vijiji. Wazee wangu mpo hapa, mnanizidi umri, ninachokizungumza mtakuwa mnakielewa. Operation vijiji ni ya mwaka 1973 74 ndio operation vijiji ilipofanyika. Mimi wakati huo mama yangu yupo shule, wala sikuwepo. Historia inanionyesha mama yangu amaliza shule mwaka 76. Kwa operation vijiji ilikuwa ilishamalizika. Operation vijiji inafanyika na mama yupo shule. Kwa haya ninayozungumza, ninayazungumza kwa sababu nimeamua kuyafuatilia na nikayaelewa. Sasa ni lazima nizungumze na wananchi wa Zeze ili wote tuelewane. Hapa tulipo Zeze, hapa tulipo katika kijiji cha Zeze, lilikuwa eneo la Mkuti, hifadhi ya Mkuti. Hifadhi hii imeanzishwa mwaka 1956. Kijiji cha Zeze kimeanzishwa mwaka 1973. Kwa hiyo kilichotangulia chenzake ni hifadhi, ndicho kilichotangulia. Kwa wakati wazee wetu wanakuja hapa, walikuja eneo la hifadhi ya Mkuti, lakini mwaka 73 74 hivi vijiji vikapata vibali, vyeti vya uanzishwaji wa vijiji. Kwa vikawepo vijiji miaka hiyo 74. Vijiji hivyo napenda kuvirudia ni Rungwe Mpya, ni Nyumbigwa, ni Bugaga, Muzie Mtala, Kundusi, Kasangezi, Kigembe, Zeze, Rusesa na Kwaga. Vijiji vyote nimevyovitaja vimeanzishwa ndani ya hifadhi ya Mkuti mwaka 70 na ngapi. Na ndio maana huko nyuma mkiwa na kumbukumbu, watu wa TFS walikuwa na uwezo wa kuja hata hapa kijijini wakafanya operation wanavyotaka na wakaondoka. Uongo kweli? Uongo? Tafsiri yake ni nini? Maeneo haya yalikuwa ya kwao kimakosa, yaani vilipata hati ndani ya hati nyingine, lakini makosa hayakuwa ya wananchi. Lazima tukubaliane, makosa hayakuwa ya wananchi, makosa yalikuwa ni ya mamlaka yenyewe, mamlaka na mamlaka, kutokufanya nini? Kutokuwasiliana. Tumekwenda mwaka 2018, hili jambo tulilijua vizuri, kubadilisha ramani ya msitu wa Mkuti, Ili kuondoa muingiliano, Mkuti ilibadilishwa rasmi kwa sababu ramani waliokuwa nayo ilikuwa inajumuisha na vijiji hivi. Kisheria vijiji hivi vilikuwa ndani ya msitu. Zeze oye! Kwa hiyo mwaka 2022 Mheshimiwa Rais akaondoa hekta 50,000 kuondoa kwenye msitu wa Mkuti na kuvipa vijiji, yani kuvipa uhalali sasa vijiji kuondoka rasmi kwenye ramani ya msitu wa Mkuti. Lakini wakati huo anaviondoa akaongeza na hekta 2014, hekta 2014 katikati ya Zeze na Kwaga. Eneo hilo lipo Zeze na Kwaga, ambalo kwa mujibu wa ramani halikuwemo kwenye vijiji. Kwa mujibu wa ramani halikuwemo kwenye vijiji. Eneo hilo lilikuwa la msitu wa Mkuti. Kwa hizo hekta 2014 Mheshimiwa Rais akaziondoa tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliondoa hekta 52,014 ili hizi 2014 wenzetu wa Luguvu na Kacheli wapewe eneo hilo. Hizi hekta 50,000 zibaki vijijini, kwa maana ile mipaka ya vijiji ibaki huru. Sasa shida ilipo ni kwamba wakati vijiji hivi vinaanzishwa watu walikuwa wachache. Kwa hiyo mipaka ya kijiji ilipokuwa ilikuwa inawatosha watu wa wakati huo. Si kama inaeleweka vizuri. Wakati mipaka hiyo inawekwa ya kijiji ilikuwa inawatosha wananchi wa wakati huo. Sasa imeonekana vijiji vibaki na mipaka yake halali vilivyoanza wakati 73. Hifadhi nayo ianzie kwenye mipaka ya kijiji ya 73 kwenda ndani. Sasa swali la msingi tunakuja sasa. Leo wananchi walio wengi wa vijiji hivi wanalima nje ya mipaka ya vijiji, yani walishasogea ndani, mipaka imebaki kijijini, beacon za vijiji zimebaki kijijini, wananchi wanalima baada ya zile beacon, kwa maana yake wanalima kwenye hifadhi. Huo ndio ukweli. Vijiji vimebaki huku, wananchi wanatumia huku, na sababu ni kwamba watu ni wengi, ardhi imepungua. Sasa hoja ya msingi hapa, ndugu zangu, hakuna kufanya siasa, ni lazima kazi ifanyike ya kuhakikisha inaombwa ardhi tena, ya kuhakikisha ardhi inaombwa. Maana ya hifadhi hizi kuwepo ni ili uhitaji unapohitajika ardhi ichukuliwe iletwe huku watu watumie. Sasa hii ardhi haiombwi kwa siasa, haiombwi kwa maneno, haiombwi kwa kuja kudanganyana hapa karibia na uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba tupeni sisi kura mtalima. Huo ni unafiki. Kuna mchakato wa kuiomba ardhi. Mchakato wa kuiomba ardhi upo. Sisi tulifanya mchakato wa kuomba ardhi za vijiji ziwe huru kwa sababu tayari zilikuwa approved, zinaonekana, ramani za vijiji hivi vyote vilikuwa vinaonekana. Kwa hiyo mchakato wa kuomba rais aviache aviondoe ilikuwa ni rahisi, lakini habari ya kuongeza hiyo ardhi ambayo sasa wananchi wanaitumia ni mchakato, na mchakato huo unaanzia kwenye vijiji. Unaanzaje? Lazima mwenyekiti na serikali yake ya kijiji ifanye mikutano ya hadhara, iwaambie watu, sisi kijiji chetu cha Zeze siku ya mita zetu za mraba ni hizi. Wakati tunaanzisha watu walikuwa kadhaa, Leo wakati wa mkutano huu watu tupo kadhaa. Ardhi yetu kwa tumeipangia matumizi bora ya ardhi. Wafugaji wana hekta kadhaa, wakulima wana hekta kadhaa, malalo yana hekta kadhaa, maeneo ya makazi yana hekta kadhaa. Wananchi waliopo, hata tukisema tugawane nusu heka heka, wananchi kadhaa watakosa pa kulima. Hivyo uhitaji wetu sisi kama kijiji tunatamani, tunaomba tuongezewe ardhi kiasi kadhaa ili tuweze kutoa na kuondoa tatizo la ardhi tulilonalo. Na mchakato huu ni lazima upate wahamasishaji. Mchakato huu ni lazima wapatikane wahamasishaji kuanzia ngazi za vijiji, madiwani, mbunge, alafu sisi ndio tuje tuongeze nguvu kuisukuma serikali. Habari ya kuona TFS wanafanya vurugu, sisi tunafanya siasa kwa TFS, tutawasababishia wananchi wetu ulemavu na TFS hatuwapeleki popote, sababu wana sheria zinazowalinda. Sijui kama naeleweka. Mna bahati mbaya, mna mwenyekiti ambaye huwa hajui kuficha. Mimi nikikwambia nakwambia fact, ili tujue tukitoka hapa tuanzie hapa. Kwa hiyo niwaombe, lazima mchakato huu uanze uhamasishaji. Nimekwenda kuambia Kigembe, nimewaambia Kasangezi na ninawaambia Zeze, na sababu wa Rusesa mpo hapa, ili jambo ni la lazima tuanzishe mchakato wa kuiomba hiyo ardhi. Ndugu yangu, nimewahi kuambia hata ule mapera ushibe, uingie polini, haja ikubane, uende kwenye shamba la mtu ukajisaidia mpera wote, huo mpera ni wa kwako, si wa mwenye shamba? Ni wa mwenye shamba. Tafsiri yake ni nini? Wewe shamba lako kuwa kule kwenye hifadhi hakukufanyi wewe kuwa uhalali wa lile shamba. Mwenye eneo yupo. Taratibu za kuliondoa kule ili pawe pakwako papo ni mchakato. Mimi leo tafanya siasa na lazima niseme na kwenda kuzungumza na serikali, na nimeshaanza mazungumzo nayo kuhakikisha hizi fimbo zinasimama, kwa sababu tunaweza tukapata janga kubwa la njaa, janga kubwa la njaa. Lakini lazima niwaambieni, hii sio tiba ya kudumu. Tiba ya kudumu ipo, ni lazima mchakato wa kuomba ardhi ufanyike. Tofauti na hivyo, kila siku tutageuza ATM humo. Ukikamatwa laki, umenyang'anywa baiskeli, umefanywa kila kitu. Zeze wewe. Kwa hiyo ni lazima tufanye mchakato wa kuanza kuiomba ardhi na tuonyeshe wananchi elfu kadhaa wanalimia msituni sababu ya ukosefu wa nini? Mkishaanzisha huo mchakato ukafika wilayani, sisi kazi yetu ni kusukuma kupitia Chama cha Mapinduzi ili tuondoe huo mgogoro. Msitu wenyewe huo, hata wenyewe wanalinda mipaka, hakuna msitu. Kwa sisi binafsi tuombe, kwani msitu wenyewe si ushaisha huo? Wao wenyewe si wameumaliza, wao walinzi wenyewe wameumaliza. Lakini wanasema hivi, mtu akiehuka akaacha vya kwake ukaanza kuvitumia, siku akipelekwa Marumba akapona atakuja kuvidai. Tumeelewana? Atajua pale niliacha mashine, pale niliacha nyumba, pale niliacha nini. Sasa kama TFS walikuwa wameehuka, inawezekana wamepona. Sijui kama naeleweka vizuri. Mchakato wa kuomba. Na ndio maana ninawaomba vijana walioenda shule wajitokeze kwenye mchakato wa uchaguzi hapa Zeze na vijiji vingine, hata sio kama nafasi ya uwenyekiti, basi hata nafasi za ujumbe, ili wawe na maarifa ya kutusaidia. Wajitokeze wawe na maarifa ya kutusaidia. Wazee wa Kongo wanajua masuala ya utawala, wajitokeze wawe viongozi ili waje watusaidie. Katika hili tuacheni siasa za vyama vyetu, tuweke pembeni. Haya ni maisha ya watu.
Haya ni maisha ya watu.